Go on, wakubali wakukatae. Ndio mwisho wakuja kuregret wenyewe wajilaumu. Kalonzo, wewe ndio yule kiongozi ambaye shupavu sana katika hii taifa. Umefanya kazi na Kibaki. Na Wakenya wote wako na ushuhuda ya kwamba waliona maendeleo wakati wako wakiwa na Kibaki. Hawa washenzi wanataka kukudhalilisha hapa ndogo hapa. Wanasema ati huku kufanyia Wakamba kazi. Nikuuliza swali moja. Ila Thwake damu iko pale Ukambani, nani alilaunch kama si Kalonzo na Kibaki? Ile Konza City Technopolis iko hapo, Ruto juzi alienda kulaunch, ililaunchiwa na nani kama si Kalonzo na Kibaki? Unoa Stadium ile iko pale Makueni wote, nani alileta kama si Kalonzo na Kibaki? Barabara ya Kibwezi Mutomo mpaka Meru, ni nani hapo alianzia barabara kama si Kalonzo na Kibaki? Ndio Uhuru ajenge hiyo barabara. Mnaongea nini hiyo wajinga nyinyi? Watu wameleta juzi ka stadium hapa kamoja hapa, kakuosi kuku hapa, kakuosi watu tano hapa hapa idho wako hapa. Hapo nataka kupiga kelele hapa kudhalilisha Kalonzo. I want to tell you people, hakuna njia yote mtatumia kudhalilisha Kalonzo. Na kama hiyo maendeleo mlikuwa mnaleta Ukambani, mwanze kuleta madhara kwa Kalonzo. Forget about it. Forget. Kalonzo aliserve wakati wa Kibaki na kukuwa mambo ya ugatuzi. Katiba ile Kalonzo aliserve hii nchi nayo na Kibaki ilikuwa ya katiba ya 1963. Haikuwa katiba ya saa hizi. Katiba ya 2010 ilianza kufanya kazi 2013. Na ndio maana tukaleta mambo ya ugatuzi. Tukakuwa na devolution ya resources. Kalonzo alikuwa, mlikuwa hata Kalonzo afanye maendeleo na nini? Na vice president kitu ya kwanza nataka kuwaambia Wakenya na mwache ujinga wala mnasema ati Kalonzo afanye, mlikuwa anataka afanye kazi na mshahara yake. Kalonzo Musyoka hakuwa na budget, allocation ya budget ya kitu cha vice president ya kufanya miradi. The same way Kithure Kindiki saa hizi hawezi fanya miradi pale Meru, hana allocation ya budget. Mnataka fanya nini? You are just a mere principal assistant of president. Unafungua miradi vile rais anakuangiza. Huwezi enda anza miradi yako na huna pesa, huna budget. Utafanyia watu wako nini? Tena maendeleo imekuwa ni ukabila. Wakati wa Kalonzo na Kibaki walikuwa na safu nchi mzima. That's why walipeleka miradi Ukambani, ile ambao wangepeleka, kwa Wakikuyu wakapeleka, kwa Wajaluo wakapeleka, juu kila region iko na shida zake tofauti na ile ingine. Mkataka fanye nini? Shame on you.
Musyoka.
Kalonzo Musyoka, for the first time nataka kukunyorosha. Nani wewe wa Kalonzo? Nataka kesho utupeane press statement. Utuambie ukiwa kama president, Wakamba hawatatangaza siri yetu Uganda. Utuambie kwamba Wakamba watalinda siri. That is one. Two, usitegemee magari ya Gachagua kufanyia kampeni. Wewe chomelea gari zako uanze kufanya kampeni nazo. Point number 3, wewe Kalonzo, wacha kufanyia mambo na press statement. Mi nataka uende peke yako Western ama uende peke yako Kajiado ukampeni. Wacha hizi vitu sisi na shida tukisema tutakuendorse, tutakuendorse. Na wewe unategemea Gachagua angurumishe gari ndio uende upande juu useme hai kazi tunajua ni mmoja na huyo kazi ni Gachagua. Sasa mimi Kalonzo, I'm challenging you. Kwanza uite vijana pale kwako Isukuru. Kwanza watoke kwa umelipia kijana nyumba mwaka mzima vile Gachagua alilipia Godha Mgove. Wewe Gachagua, Kalonzo uko mgumu sana.
Nimwambia nilipie.
Ulikuja hapa Majengo hata tu vijana chai huku wapea na ukatoka mbio.
Wacha kupitia mbali.
Sasa mimi nataka kusema hivi, kwanza ukuja hapa kwa bunge upee bulldozer, umlipie nyumba na umpee gari.
Wacha kupitia mbele. Alipia bulldozer kama Wamogoda.
Lakini hii vitu tena kuendorse na pesa yako umekatalia kwa mfuko kama kunguni. Sisi hatutaki kusikia hiyo maneno. Wanabunge wewe.
People have a choice to be or not to be.
Sema democracy.
Yani mtu ako na choice. Yani wanataka Kalonzo akuje hapo akuwe kama rubber stamp.
Hata wewe unataka Kalonzo aende Kitui asherekee ule mama wa Citizen TV ati mwanamke bomba ati ndio shujaa.
Imagine. Na Kalonzo ako hapo.
Na kuna Rex Masai alikufa.
Na Kalonzo ako hapo.
Na Kalonzo haya ati unapea
Kwanza hebu nikuulize swali. Wewe Christmas unafurahianga ukiwa nyumbani ama ukiwa Zanzibar?
I choose where to be.
So walikuwa wanataka Kalonzo aende holiday nyumbani. Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi.
And by the way, Kalonzo was away. Kalonzo alikuwa ameenda shughuli zake huko UK.
ati Abiud wa Harambee Stars ali ni shujaa kupiga mpira.
Haya, sikiza my point yangu kwanza. Kalonzo alikuwa ameenda UK, mambo yake. Akasikia kifo ya rafiki yake imefika.
Akakuja.
Akakuja.
Akanyimwa kuongea Nyayo.
Sasa wanataka ku hijack safari zake.
Na mimi nauliza swali moja.
Very bad.
Wenye wanaongea kuhusu hiyo Kalonzo, wanaongea kama wanamjua sana.
Bunge hoi!
Oe.
Wanabunge hoi!
Oe.
Mara ya pili mimi naitwa Isaiah Muthengi. Na mimi nataka kuongea about now this time let me talk about political parties in this Republic of Kenya. Looking at super states, zile nchi ambazo zimepiga maendeleo makubwa, they have mostly two major political parties.
Hapa Kenya eti tuko na vyama zaidi ya 90, over 90 political parties. It is not ethical, it is not good for Kenyans, kwa sababu hivi vyama ni kama tu soko huru, eti nitafute wabunge watatu wane wanichotee pesa pale parliament. Ni vibaya. We can have at least, at most, 5 political parties or even 2 major political parties. That way, Kenyans and the politicians will align themselves to a specific political parties. Speaking about political parties, Raila Amolo Odinga, alias Baba, has been in ODM as the vision carrier for almost, or rather over 20 years. ODM had a dream, and I believe that all dreams are valid. Speaking of ODM, the Orange Democratic Movement of Baba the late, it is so sad kuona eti chama hiki ambacho ni namba 2 kwa kuzeeka hapa nchini eti akijawahi pata rais. Na baba mwenyewe spirit yake kabla tuache, na tunaomboleza mpaka hizo siku 7 ziishe, eti alitazamia kuona kwamba chama hiki kitaingia kwa debe 2027 ama kitakuwa kwa serikali. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba Mheshimiwa Rais William Ruto. I remember in the 2007 Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anashuka kwenye ndege, kutoka kwa ndege. Vile vile wewe unashuka baada ya yeye kama chief campaigner, unasema ODM down, unasema ODM down. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama Isaiah Muthengi, as a political scientist and analyst, please come back, lower the attitude, rudi nyuma kidogo. Kumbuka 2007 Mheshimiwa Rais, kumbuka 2007 Mheshimiwa Rais, kumbuka baba, the spirit of baba, rudi kwa ODM. Mimi nakushauri Mheshimiwa Rais, rudi kwa ODM, unganisha wale waanzilishi wa ODM, walete pamoja, kwa sababu hata kabla baba atuache, ODM ilikuwa imeanza mambo yake. Akina Sifuna mambo yao. Sasa hivi Governor Gladys Wanga ameanza mambo yake. Na Gladys Wanga ulikuwa umeanza mwangaza, lakini hivi sasa wewe hapana, mama kuja polepole. Kuja polepole, wewe ni mama, kuja polepole, acha kutamka maneno mabaya mbele ya watoto. Kwa hivyo mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, ukiwa na Profesa Abraham Kithure Kindiki ambaye ni my mentor, please calm down, jaribu kutengeneza hii nyumba ya baba. Baba mlikuwa na yeye akituaga, lakini hii ODM yake iko na kasoro. Tafadhali rudi tengeneza ODM na acha Kenya iwe na vyama vichache. Hivi vyama vingi vingine hata hatujui. Some are even village parties. Sorry to say, eti nitafute kitu moja mbili tatu ni kule. Hapana, wacha tuwe viongozi wangwana. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, angalia vijana wachapakazi, wachana nao wazee. Wachana na wazee, wazee wachache kwenye serikali na vijana wengi, kwa sababu kazi hii itawezwa na vijana. Vijana ndio wanajua uchungu uko wapi. Vijana wa bondabonda wako, ulituahidi mambo mazuri Mheshimiwa Rais. Vijana wa bondabonda waweke kwa serikali, wapee kazi nzuri. Hiyo pesa ya empowerment iendelee kwa kukua, isikuwe ni pale pale. Kwa hivyo mimi nakuomba kama kijana, pia mimi sina kazi ya maana.